Yote yamechapishwa kwenye uso wake Abdurrahman Ali. Familia yake sasa ikilazimika kumshughulikia wakati anapopambana na maradhi ya saratani.
Aniga waxaa lii dhahaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Cudurkan 3 sano
Nimekuwa na hii ugonjwa kwa zaidi ya mwaka 3 sasa na nina umri wa mwaka 56.
Wajir Allah meesha Wajir.
Kwa kweli sikuwa na uhakika kwamba ugonjwa ulikuwa ugonjwa wa saratani. Niliweza kupata kwamba upande sehemu ya mkono huu wangu ulianza kufura. Na ndiposa sasa ilipozidi sasa kupitia msamaria mwema waliweza kuchukua kipande cha nyama huko hospitali na wakaenda wakaipima.
It's quite unfortunate that this is happening.
Tayari Dr. Willis Mite alikuwa amechukua vipimo vya hali yake siku moja kabla ya kukutana naye katika kijiji hiki cha Wajir, kaunti ya Wajir.
So a biopsy had to be taken from that site, taken to the pathology lab, where analysis was done and it was confirmed that it was a squamous cell carcinoma.
Licha ya kuweza kupiga tama la maji, sasa hawezi tena kufikisha maji kwa wateja wake kwani saratani imemweka chini. Hasa alipoamua kutafuta matibabu kwa mtabibu wa kienyeji.
Cudurkan waxaan ka qaaday bur soo baxday ahayd oo kuusan.
Kwa njia za kienyeji tuliweza kumwaga ule usaha, na hivyo basi nikatulia kidogo mpaka ikafika mwaka uliopita ambapo sasa tena ule ugonjwa tena ukaanza na kuwa kali zaidi.
Na sasa Dr. Willis ameonya kwamba hali hii huenda ikawa mbaya zaidi iwapo hatapata usaidizi anaohitaji.
For cancer of such a region, it's likely to go to the lung, it's likely to go to the brain, it's likely to go to the bone, it can go to the liver, it can go to the abdomen, it can go anywhere.
Ugonjwa wa saratani umeendelea kuathiri Wakenya bila kujali hali wala mali. Lakini kwa kaunti ya Wajir huenda vita dhidi ya saratani vikashindikana, si tu kwa gharama yake, bali pia kwa kuwa hakuna hospitali yoyote katika kaunti hii ya kaskazini mwa Kenya inayotoa matibabu haya, wengi wakilazimika kufunga safari ya saa 6 hadi jiji la Nairobi, na si wote walio na uwezo wa kupata nauli. Hata hivyo, bado kuna wale ambao kucha za saratani ziliwarehemu kama Hassan Sadiq ambaye tulikutana naye akiwa amefika katika hospitali ya rufaa ya Wajir kuangaliwa tu.
Ay noqotay aanan waxbana cunaynin.
Niligonjeka kwa muda mwaka 3 iliyopita. Niligonjeka sana na sikuwa nakula anything. So nikapelekwa Nairobi Mpisha, nilichukuliwa some tests. Niliambiwa utapata results in 15 days. Hizo tests zilikuwa zinatumwa huko India. After 15 days nikagunduliwa niko positive kwa throat cancer. Niliadmitiwa hapo, nilikuwa nachukua dawa from that hospital for close to a year. Since then nilileta hapo Wajir wakati nilimaliza hizo dosages. After that nikaenda kurudi Nairobi for another test. Niliambiwa ile kidonda ulikuwa nazo kwa throats zimepona, hakuna kidonda zingine tena. So kwa muda 3 years ndio alikuwa anafanyiwa hivyo.
Ongezeko la maradhi ya saratani katika kaunti hii ya Wajir limewacha viongozi wengi katika hali ya kiwewe, na sasa wanataka serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kupambana vilivyo na maradhi haya. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.